Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani Tygo. Langu jina ni Amisi Hassan bin Tigo, napatikana hapa Des Moines, Iowa, Marekani. Karibu sana, kama ndio mara yako ya kwanza niseme subscribe, share, like na comment, na kama uko mwenyeji kwenye YouTube channel yangu niseme asante sana kuichagua Amisi Hassani TV kuwa kama kituo chako bora cha matangazo na uchambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii. Bwana, kwenye video yangu iliyopita niliongea kuhusiana na mpango wa waasi wa M23 kwa kuendelea na utekaji wa miji. Tageti yao ya kwanza ilikuwa ni Goma. Kiukweli walifanikiwa kuiteka Goma na wakasema hadharani tageti yao ya pili ni kuikamata Bukavu. Baada ya Bukavu wanaenda mpaka Kinshasa, lakini mpango wao sio kwenda Kinshasa moja kwa moja. Wanapanga baada ya kuikamata Bukavu waje wakamate tarafa la Uvira. Baada ya kukamata tarafa la Uvira wakamate tarafa la Fizi. Baada ya Fizi wakamate Burundi. Baada ya Burundi, kama nilivyosema, waende mpaka Kigoma. Ndio mpango wao, lakini hautafanikiwa. Kwa nini hautafanikiwa? Leo tariki 7 ya mwezi wa pili mwaka 2025, Burundi imewaingiza takriban wanajeshi 10,000 wa Kirundi kwenda kuisaidia Kongo, kwa sababu tangu mwaka wa 2023 mwezi Septemba Burundi ilitia saini makubaliano ya kijeshi na DRC, hatua ambayo imeifanya Bujumbura kujihusisha moja kwa moja na mzozo unaoendelea mashariki ya Kongo. Burundi imewatuma wanajeshi wake 10,000 katika nchi jirani ya DRC kuisaidia katika vita vyake dhidi ya waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda. Nadhani kila kitu kiko wazi, na hatua hiyo imefanyika kwa sababu ya mpangilio wao. Adui mzuilie akingaliki mbali. Burundi imeona tukisubiria afike Bukavu au afike Uvira itakuja kutupashia wakati mgumu. Ina maana acha twende tuisaidie Kongo huko huko Bukavu. Sasa hivi jeshi takriban 10,000 za Burundi ziko Bukavu kwa sababu ya kuisaidia DRC. Na hivyo hivyo mpaka wa Burundi na Kongo umefungwa leo. Na hiyo imetokea kutokana na tamko kutoka kwa wazalendo wa pale tarafani Uvira pamoja na serikali ya Burundi. Wameamua kwa sababu zao mpaka ufungwe. Wazalendo wanadai eti kuna viongozi ambao wamesaliti nchi yao, wanapenda kuanza kuvusha familia zao kwa sababu familia zao zindi kuwa na usalama. Hivyo hakuna mkongomani yoyote kutoka kwa sasa kuingia Burundi. Hata hivyo wazalendo wa tarafa la Fizi wiki iliyopita walitoa tangazo na tamko kuwa hawapendi kuona mkongomani yoyote ambaye atasafiri au kukimbia kwenda Tanzania. Nadhani hiyo video nilikuwekeaga hapa na niliwahi kuiongelea. Ndio hivyo, wanajeshi wa Burundi FDNB, Force Defense Nationale de Burundi, tayari iko katika mji mkuu wa Sud Kivu pale Bukavu ili kukabiliana na waasi wa M23 ambao wanasapotiwa na Rwanda. Subscribe, share, like na comment.